Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote. Usisahau ya kwamba upo na mimi mtangazaji wako mahili Miss Kid Zay, na leo bwana nataka nikuletea update ambayo inahusiana na wale ambao wanasema watawashusha wale wote ambao wanataka kushindanishwa nao, nikimaanisha Diamond bwana na yule Baba Levo ameweza kutoa nyimbo yao ya kolabo ambayo imefanya vizuri sana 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 na imetoka jana tu, lakini mapokezi yake ni makubwa sana. Nyimbo hiyo bwana inajulikana kwa jina la Shusha, na katika nyimbo hiyo bwana kuna maudhui mbalimbali ambayo wewe kama wewe mtazamaji ukisikiliza nyimbo hiyo utajua kabisa ujumbe huu umempitia nani na ujumbe huu umempitia nani. Na hivyo basi sisi kama sisi tumeweza kuidadavua kidogo, na katika kuidadavua tumeona bora na nyie washiriki wenzetu ama nyie mafansi wetu tuweze kuwaletea na tuweze kushare na tuweze kuidadavua pia, na wewe utakuwa na wewe pia utachukuliaje nyimbo hii kutokana na baadhi ya mistari ambayo Diamond ameweza kuizungumzia humo. Lakini pia tusisahau ya kwamba mimi leo sipo kiafya zaidi jamani, hivyo kila ambacho nitajitahidi na pale pia nitakapo nani, naomba tusameheane tu, kwa sababu kusema la ukweli hali ya leo kwangu mimi si nzuri sana, kiafya sipo vizuri. Hivyo basi pale ninapokwama kwama kidogo naomba tusameheane. Na leo pia bwana, kutokana na nyimbo hiyo bwana, Baba Levo pamoja na Diamond wameweza kutoa kigongo hicho, lakini Diamond bwana nahisi kama vile ameweza kumpitia na yule mwanamama kutoka kule Kenya, kutokana na mistari bwana aloisema Diamond ya kwamba anawashusha wale wote ambao wanataka kushindanishwa na yeye. Tumeona hapa juzi kati mwanadada TANASHA DONNA amekuwa akifanya vitu vingi sana, aliweza kufanya ile pati yake kubwa sana ambao watu waliweza kuzungumza mengi sana ya kwamba mwanadada Tanasha bwana sasa hivi anaenda kuwa kama Simba, yani nikimaanisha Simba wa kike. Lakini pia kutokana na maneno hayo Diamond ameamua kufunga na kusema ya kwamba wale wote ambao wanataka kushindanishwa naye yeye atawashusha, na pia kwa sababu wao ni makinda ndio maana na yeye ni simba. Hivyo basi simba na kinda ni kitu viwili tofauti. Yeye ni simba zee na wao ni makinda. Hivyo basi yeye kama simba zee atawashusha wale wote makinda ambao wanataka kushindanishwa na yeye. Baada ya Tanasha watu tunamuona sasa hivi anafanya vizuri sana sana sana, lakini kutokana na nyimbo hii bwana iliyotoka jana tu, lakini imeweza kukonga mioyo ya watu wengi sana na Diamond tunamuona sasa hivi bwana, kama alivyosema yeye sasa hivi anaenda kwa vitendo tu, na ameshazungumza ya kwamba atawashusha wote. Hivyo basi mwanadada Tanasha pia ajipange, kwa sababu na yeye sasa hivi amekuwa akifananishwa na Diamond. Hivyo basi kama ilivyokuwa kwa ya kwamba mwanadada TANASHA DONNA sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajaribu, watu wa mashabiki zake wanajaribu kumshindanisha yeye pamoja na Diamond, lakini Diamond pia ameamua kujibu kauli hiyo ama ameamua kujibu mashindano hayo kati yake yeye na mwanadada Tanasha, kwa sababu yeye kama yeye amewajibu wale wote ambao wanataka kushindanishwa naye, na ameamua kusema ya kwamba atawashusha, lazima washuke mmoja baada ya mwingine, yani mmoja badala ya mwingine lazima ashushwe. Na mwisho wa siku mwanadada TANASHA DONNA amejikuta naye pia ameingizwa katika harakati hizi za kushushwa, na pia ameweza kusema kwamba yeye kama yeye wale wote ambao anashindanishwa naye, uliona wapi Simba akashindanishwa na makinda. Hivyo mwisho wa siku makinda hayo yatajikuta kimoja baada ya mwingine anashushwa chini, na mwanadada Tanasha pia atajikuta anashushwa kwa sababu yeye ni kinda bali si simba. So mtazamaji wangu, kama ilivyokuwa gumzo kwa sasa hivi bwana, kutokana na ile kolabo ambayo imefanywa na Diamond pamoja na yule Baba Levo, ni kolabo ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu nyimbo hiyo bwana ni nyimbo ambayo imeweza kuwagusa mashabiki wengi sana, na mashabiki wengi wameweza kuikubali sana, na nyimbo ambayo imeweza kuwa na mashairi mazuri ambayo imeweza kufikisha ujumbe kwa wale wahusika wote ambao wao ni mashusha na si miwa ile ambayo Ile miwa ambayo haina utamu, bali ni mashusha ambao mashusha hayo bwana si mashusha ya mua, bali ni mashusha wale ambao wanatakiwa kushushwa, yani wale ambao hawapo katika level fulani, basi wasijifosi wawe katika level hiyo. Basi ndo dhamira kuu ya hiyo nyimbo, bali si mashusha ya miwa jamani, kama ilivyokuwa. Na basi kama Diamond alivyosema kwamba yeye ni simba, bali wale ambao wanataka kushindana nao ni makinda, hivyo hawana budi kuwa nyuma hivi ama kunyamaza kwanza, kwa sababu yeye ni kama simba, hivyo hawatakiwi kunguruma wale wote makinda. So kama alivyofanya Diamond kwa mara ya kwanza kumjibu msanii Harmonize kutokana tu na kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya ambacho si kizuri, na pia Diamond ameamua kukaa kimya, lakini hii ameamua kumjibu baada tu ya pale Harmonize kumuita huyu ni kama bosi wake, lakini aliamua kumuita yeye ni Simba Zee, na Simba Zee huyo akila demu basi lazima atangaze. Basi kitendo hicho Diamond hakuamua kukaa nacho kimya, na mwisho wa siku akajikuta na yeye akaweza kumjibu katika nyimbo hii ambayo ameshirikishwa na Baba Levo, na ameweza kumwambia ya kwamba kama yeye ni Simba Zee na hana meno, basi ni kwa maana ya kwamba yeye ni kibogoyo, na kama ni kibogoyo ni kuanzia lini ama amesikia wapi kibogoyo akang'ata? Na hivyo pia akaweza kumwambia ya kwamba yeye kwake ni kama kinda, hivyo basi siku zote kinda asitake kushindana na simba. Hivyo basi kama tulivyoona kwa baadhi ya mistari ambayo Diamond ameweza kuizungumzia katika nyimbo hiyo, nikimaanisha kwamba kuna baadhi ya maudhui ambayo wewe kama wewe ukiyasikiliza mtazamaji wangu utaweza kusema ni kweli kuna baadhi ya mistari inamuhusu Alikiba, kwa sababu Diamond amesema ya kwamba wale wote, yani akimaanisha ni wale wote ambao wanashindanishwa na yeye, yani wale wote ambao wanashindanishwa na yeye kwake yeye ni kama makinda, na hivyo siku zote kinda hawezi kushindanishwa na simba, hivyo watasubiri sana kwa sababu yeye bado ni simba na siku zote hawataweza kumshusha simba. Hivyo basi tunaona hapo siku zote tunaona kuna ile shindano kubwa kati ya Ali na Diamond. Hivyo mwisho wa siku Diamond akaamua kufunga na kumwambia Ali kwamba yeye kwake ni kinda kwa sababu yeye hawezi kushindanishwa na Diamond. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na vitu hivyo ama update hizo mimi kama Miss Design nimeweza kukupatia hapo? Unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni kutokana na update hizi ambazo mimi nimekuletea, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako.